Ya maadhimisho ya uhuru. Leo ni sikukuu ya uhuru, wengi wako nyumbani, lakini pia ni sherehe na sikukuu ya soka katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Vodacom Premier League Match Day Live. Malale 50K akiwa anasalimiana pia na benchi la ufundi la Simba. Our game is fair play, mara zote imekuwa hivyo. Mwamuzi wa mchezo naye akiwa tayari kabisa kwa ajili ya kuzikabili dakika 90 hizi za mchezo, Ahmed Arajiga. Luis Jose Miquissone Konde Boy ni miongoni mwa watu ambao wanaangaliwa kwa jicho tofauti kama alivyo mfungaji bora misimu miwili mfululizo iliyopita ligi kuu soka Tanzania bara Meddie Kagere. Yapo mengi, viko vingi vya kuona, lakini dakika 90 kama ilivyokuwa muda ni hakimu kama alivyokuwa hakimu mwingine yoyote, na ni hakimu wa kweli. Ahmed Arajiga kutoka Manyara ndiye ambaye atasimamia mchezo akisaidiwa na Martin Mwaliaje kutoka Tabora. Leonard Mkumbo anaingia sambamba na Ishaka Mwalike na Ali Mkomwa. Huyu ndiye ambaye amewafunga zaidi Polisi Tanzania katika michezo miwili iliyopita akifunga jumla ya magoli matatu. Goli la kwanza katika mkondo wa kwanza na magoli mawili katika mkondo wa pili. Mwingine ni Ibrahim Ajib ambaye anakosekana hata kwenye eneo la wachezaji wa akiba. Kachi Francis Kahata na Mzamiru Yassin. Tutamshuhudia tena kijana huyu wa 254 akiunga nguvu pia na mchezaji mwenzio wa zamani wa Gor Mahia Meddie Kagere, lakini Tariq Saif Kiakala kwenye uzi wa blue akiwa anacheza dhidi ya Simba Sports Club leo akiwakilisha Polisi Tanzania. Msimu uliopita alicheza akiwa mchezaji wa Young Africans na Bernard Morrison, na wengi wanasubiri kuona ni Mzamiru Yassin ameunasa Francis Kahata, wanafanya safari Simba kulielekea lango. Luis Jose Miquissone kwenye eneo zuri la mwisho na bado endelea na mapambano. Luis Jose Miquissone show show, kwa mujibu wa mwamuzi Arajiga. Matukio mazuri ambayo yanawakuta kwa namna hiyo kuwa magoli mpaka sasa imekuwa ni kitendawili. Kimetembea kiatu cha haja Luis Jose Miquissone akijitutumua mbele ya Idi Mobi, watulia wapi huko. Wanaokuja kwenye vituo vya polisi wanakuja kwa sababu maalum. Ipi sababu maalum ya Luis Jose kuja huko? Pius Muswita, mawaidha kwa muktadha kinachoendelea. Meddie Kagere na nafasi kadha wa kadha hizi ambazo alikutana nazo. Ni mpira wa adhabu ambao aliutengeneza Bernard Morrison, ukaenda moja kwa moja kwenye mikono ya Msafiri Mkumbo, achilia mbali kwaju ambao aliuachia Gadiel Michael. Setup nzuri sana ikifanywa na Luis Jose Miquissone, L kwa L, left kwa left, kushoto kwa kushoto, na hiki ni kipimo cha injinia BM3. Miquissone, nahodha John Raphael Bocco ndani aliko Clatous Chota Chama. Clatous Chota Chama anatangaza ukubwa wake kwenye dimba la Mkapa, Dar es Salaam. Yes, he's big. Ndio ni mkubwa. Dakika mbili tu mchezoni zimetosha kuonyesha ana ukubwa kiasi gani. Yeye ni Clatous Chota Chama, na hizi ni salamu za uhuru, hizi ni salamu kwa Tanzania. Magoli matano sasa na kikosi cha Simba. Hii ni kubwa mno, hii ni nzuri mno. Angalia kitu alichokifanya John Raphael Bocco, ilitengenezwa tu kwenye njia, akaulizwa Mkumbo upo? Akasema nipo baba, nimekaa hapa hapa, akaiweka upande wa pili. Said Hamis Ndemla anao Clatous Chota Chama, amempimia Chama! What a goal! Clatous Chota Chama anasema siwasikii, nimechukua nikaweka wa nyuki namna hii kwenye uwanja wa Mkapa, nyuki namna hii kwenye siku kuu za uhuru. Clatous Chota Chama, hatua tatu za dhahabu. Msafiri Mkumbo kama amesimama, sijue wapi utakwenda, kaweka kubaya kubaya. Chama Clatous, huyu ndiye.
Shujaa wa Simba, top flight player, hana wasiwasi kabisa. Chama ni kama hajafanya kitu, na Msafiri Mkumbo ni kama akijatokea kitu.